Bwana Yesu asifiwe. Songea, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliosimama mbele yenu ni watumishi shambani mwa Bwana. Yaani hata kama shetani anarusha makombora, hatutarudi nyuma. Tutasonga mbele. Na hatutahofu chochote, maana Bwana yuko pamoja nasi.
Kazi njema tuifanyayo, watumishi wa Mungu shambani mwa Bwana, kuongoza watu wake katika njia za haki. Bwana hatatutenga kamwe, hatatuacha, atatembea nasi. Tutende yote kwa utukufu wa jina lake Yesu. Bwana hatatutenga kamwe, hatatuacha, atatembea nasi. Tutende yote kwa utukufu wa jina lake Yesu. Sisi watumishi shambani mwa Bwana, Bwana katuita sote tutumike. Bwana yuko kati yetu siku zote, tusihofu chochote. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi tutavikwa taji mbinguni juu. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi tutavikwa taji mbinguni juu. Sisi tu watumishi shambani mwa Bwana, Bwana katuita sote tutumike. Bwana yuko kati yetu siku zote, tusihofu chochote. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi tutavikwa taji mbinguni juu. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi tutavikwa taji mbinguni juu. Japokuwa tutakutana na vikwazo vingi safarini, Injili tutaitangaza ili wote wamjue Yesu. Mungu atatupigania na tutashinda katika mambo yote. Tutende yote kwa utukufu wa jina lake Yesu. Mungu atatupigania na tutashinda katika mambo yote. Tutende yote kwa utukufu wa jina lake Yesu. Sisi tu watumishi shambani mwa Bwana, Bwana katuita sote tutumike. Bwana yuko kati yetu siku zote, tusihofu chochote. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi tutavikwa taji mbinguni juu. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi tutavikwa taji mbinguni juu. Sisi tu watumishi shambani mwa Bwana, Bwana katuita sote tutumike. Bwana yuko kati yetu siku zote, tusihofu chochote. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi Taji mbinguni juu. Tutende yote kwa utukufu wake, tukiongoza vyema kazi yake. Mwisho wa kazi tutavikwa taji mbinguni juu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama hivyo, hatutahofu chochote, tutasonga mbele. Japokuwa shetani ataleta vikwazo, lakini tuwatumishi shambani mwake na daima ni mshindi. Unaweza ukajiuliza sasa inakuwaje basi kama nyinyi watumishi wa Bwana shambani mwake, mnatarajia nini yote haya? Lakini waimbaji watawajibu pia, ndiyo, mmeacha vyote. Mmeacha vyote. Moja, shetani anawashambulia, bado tu mko serious, hamkati tamaa. Mnatarajia nini? Karibu tuendelee na programu.
Tumeacha vyote Bwana, tumekufuata wewe, na tumeacha mali zetu, tuko na wewe Bwana. Tumeacha na nyavu zetu, tumeacha na kazi zetu, tueleze tutapata nini kwako? Tumeacha na nyavu zetu, tumeacha na kazi zetu, tueleze tutapata nini kwako? Yesu akawaambia uzima wa milele uko kwa ajili yenu wote mlioacha vyote na kunifuata mimi, mtapata mara mia hapa duniani, uzima wa milele uko kwa ajili yenu, uzima wa milele uko kwa ajili yenu. Yesu akawaambia uzima wa milele uko kwa ajili yenu wote mlioacha vyote na kunifuata mimi, mtapata mara mia hapa duniani, uzima wa milele uko kwa ajili yenu, uzima wa milele uko kwa ajili yenu.
Naam, jibu umeshalipata. Tumeanza kukuambia tu watumishi shambani mwa Bwana. Shetani anatushambulia, lakini bado hatukati tamaa. Swali hili nikasema swali laweza kuulizwa, sawa, mkati tamaa, mnategemea nini basi? Yote haya nawapata tu, mnasonga mbele. Waimbaji wamekujibu vizuri kama uko makini. Kwa hiyo hatupo tu, tumeacha vyote, tunaumia shambani mwa Bwana, lakini hivyo hivyo tunasonga mbele. Nini tumeahidiwa? Mara mia duniani, uzima wa milele. Lakini pia nataka nikwambie mtazamaji na msikilizaji, baada ya haya basi, je, kazi yetu ina matunda? Kuna mahali basi hata mlipofanya mkaona kwamba matokeo yakoje? Sikiliza nikwambie, mwaka 2011 tukiwa kambi la Mwenge Dar es Salaam, Mimi ninayeongea hapa ambaye shetani amenishambulia lakini bado sikati tamaa. Hata nimefika hapa. Aliwahi kunishambulia kwenye kambi hilo siku ya Jumatano kama hiyo hiyo pia, nikiwa nimekaa kwenye vyombo hivi, nikiwa mwalimu peke yangu. Wakati huo nilikuwa peke yangu lisafiri na kwaya. Wakati najiandaa kukaribisha mhubiri kwa wimbo, chuma cha hema kikaachia juu, kikatua kichwani. Nikapelekwa hospitali, nikarudi usiku, nimeshonwa kichwani, nimewekwa bandeji kubwa, lakini nikaendelea kuhudumu mpaka kambi likaisha. Nini? Tuna ujasiri tunapoenda mbele za Yesu. Lakini nikwambie kitu basi. Mwaka wa juzi, miaka mitatu iliyopita, tukiwa kambi la Kijichi, no, miaka mitano hivi, tulikuwa tunaimba katika huduma tu, sio program maalum. Lakini nikwambie sasa kwamba kazi ina matokeo pia hapa hapa duniani kwa macho ya nyama, kabla ya kurithi ufalme wa mbinguni. Tukiwa kwenye kambi lile, wimbo mmoja, mwalimu mwenzangu aliyekaa kwenye chombo hapo, tukashauriana tuuimbe. Tulikuwa hatujaimba tangu tumefika, ni siku ya Jumatano tulipoimba fungu la kwanza. Sikiliza kwanza fungu la kwanza, baada ya hapo nitakueleza kitokea kitu gani. Karibuni.
Alikuja Yesu kutukomboa tuliopotea katika dhambi, akaacha heshima na utukufu kwa ajili yetu. Nikawa huru kweli kweli, na sasa niko huru kweli kweli, amenikomboa, nitamsifu Mkombozi wa maisha yangu. Amenitoa kwenye shimo la dhambi, na sasa niko huru kweli kweli, amenikomboa, nitamsifu Mkombozi wa maisha yangu. Amenitoa kwenye shimo la dhambi.
Naam, wimbo huu ulipoimbwa, fungu hilo ulosikia, mtu mmoja aliyekuwa nje ya ukumbi wa mikutano kama hivi hapa Songea, kama kule barabarani, vyombo vilivyokuwa vikisikika vizuri, alikuwa mfanyabiashara na duka lake. Wimbo huu uliimbwa siku ya Jumatano. Kuanzia Jumatatu tumeanza program pale, alikuwa tu anafanya biashara. Lakini mnamo siku ya Jumatano mchana, vipindi vya mchana, baada ya chakula, ndipo wimbo huu tuliimba. Ulipoimba hilo fungu, yule mtu akajikuta ametoka dukani kwa kufuatilia huu wimbo, na akasogea zaidi, akasahau hata duka hajafunga, akasogea karibu na geti la ukumbi wa mikutano. Lilipoimbwa fungu la pili, utakaposikia nitakueleza kilitokea kitu gani. Karibu.
Ametukomboa kwa damu yake yenye thamani, kwa kupigwa kwake tumepata ukombozi. Ametukomboa kwa damu yake yenye thamani, kwa kupigwa kwake Mkombozi Yesu ametuahidi atakuwa nasi popote tuendako, malaika zake wanatuzunguka mchana usiku. Na msifu Yesu pekee yake. Na sasa niko huru kweli, amenikomboa, nitamsifu Mkombozi wa maisha yangu. Amenitoa kwenye shimo la dhambi.
Naam, korasi hii iliposikika tu masikioni mwake, ametukomboa kwa hivi walivyoimba, akajikuta anaingia ndani ya mkutano kama hivi mlivyoketi. Hakuna mwenyeji wala mgeni sisi aliyetambua hilo. Yule mtu alitembea akakuta kiti akakaa kama mwanamkutano, lakini kule dukani hakurudishia mlango, alisahau. Wimbo huu ulivyoisha kama hivi, akakumbuka sijafunga duka. Yule mtu nikwambie, imani yake alikuwa Roman Catholic. Akarudi dukani haraka, akakuta kuko salama, akaendelea na biashara. Kesho yake akafungua duka lake, lakini kwaya zinaimba, akisikia tu Kana tupatie wimbo, anarudishia mlango, anakuja mkutanoni. Hatujui na wala wenyeji hawajui, wala wachungaji hawajui. Tukamaliza kambi, tukaondoka. Baada ya mwaka, miaka miwili, alitutafuta. Habari njema ni hii. Alipopiga simu kwa mwalimu mwenzangu pale, alijitambulisha, mwaka fulani mlikuja mahali fulani. Akahadisia ilivyokuwa hatua kwa hatua, lakini kifupi akijitambulisha, sasa mimi ni mwinjilisti mlei. Na hata hivi tunavyoongea, alitamani, aliposikia tuko hapa, alitaka atoke huko alipo aje hapa, angekuwa ushuhuda unaoonekana dhahiri. Ni mwinjilisti mlei na yuko maeneo ya Tunduru tunavyoongea, kama hajahamishwa. Kwa hivi kazi yetu sio bure, lakini nimalizie namna hii basi. Dokta wangu atasogea hapa tu, maana huyu unaweza kaondoka naye kwenda Tanga. Lakini nimalizie hivi ninavyoondoka hapa na daktari wangu anapokuja hapa, ni kwamba yote haya tunayopitia, changamoto na shida, shetani hafurahii, tumeona anatushambulia, nasi tunasema hivyo hivyo tunaenda. Kama mimi nayeongea hapa, nakumbuka safari hii tukiiratibu, nilikuwa kiherehere kweli kweli. Waimbaji wanajua, kila nilipokuwa nikija kwenye mazoezi, kauli mbiu, neno ninaloongea mimi, jamani Songea, kitu gani bado? Kitu gani bado? Jamani Songea. Lakini ndipo unaweza ukashangaa, huyu kiherehere aliyekuwa na mpaka hata wakati mwingine sijatimiza mahitaji, naambia jamani, mmebakia nyie, mimi tayari. Kila tunapokutana, jamani Songea. Lakini nilipokuja Songea, nilikuja tofauti, nitaondoka tofauti, lakini yote kwa utukufu wa Mungu. Maana hivyo wanavyokuambia sasa hivi hapa ndicho tunachotegemea kukiona. Mungu awabariki.
Nitafurahi nitakapofika kule mbinguni, Wimbo mtamu, nitamsifu na kurukaruka nikimlaki.
Mfalme
Asante, nimeshinda huzuni zote kwa heri. Nitafurahi nitakapofika kule mbinguni,
kwa Baba,
nikiimba wimbo mtamu, nitamsifu na kurukaruka nikimlaki.
Mfalme,
Asante, nimeshinda huzuni zote kwa heri. Makao mema ya milele yale Baba uloandaa, uliowaandalia waloikana dunia na mambo yake.
Shetani,
Na uovu wako kwa heri. Makao mema ya milele yale Baba uloandaa, uliowaandalia waloikana dunia na mambo yake.
Shetani
Na uovu wako kwa heri. Mateso mengi tunayapata katika dunia
ya dhambi,
iliyojaa huzuni nyingi, lakini Yesu umeahidi kutushindia.
ndiyo maana
Tunaitamani siku hiyo ya kuja kwako kwa hamu. Mateso mengi tunayapata katika dunia
ya dhambi,
iliyojaa huzuni nyingi, lakini Yesu umeahidi kutushindia.
ndiyo maana
Tunaitamani siku hiyo ya kuja kwako kwa hamu. Makao mema ya milele yale Baba uloandaa, uliowaandalia waloikana dunia na mambo yake.
Shetani,
Na uovu wako kwa heri. Makao mema ya milele yale Baba uloandaa, uliowaandalia waloikana dunia na mambo yake.
Shetani,
Na uovu wako kwa heri. Makao mema ya milele yale Baba uloandaa, uliowaandalia waloikana dunia na mambo yake.
Shetani,
Na uovu wako kwa